Karibu katika YouTube channel yetu. Awali ya yote, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Kama bado haujasubscribe, basi jua umepitwa na habari nyingi kupitia YouTube channel yetu. Cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo chini kwenye maandishi mekundu, kisha bonyeza alama ya kengele. Tayari utakuwa umeshajiunga nasi kwa habari na matukio mbalimbali. Mchezaji Ibrahim Ajibu Migomba ni mchezaji ambaye katika kikosi cha Simba amekuwa akikosa nafasi kwa kipindi kirefu katika mechi ambazo walikuwa wakishiriki klabu hiyo ya Simba. Sasa kulikuwa kunahusishwa na mambo mengi ikiwemo swala la nidhamu, lakini taarifa ambayo ipo sasa ni hii ambayo nakusomea hivi sasa. Simba imecheza mechi mbili za ligi kuu bara bila mshambuliaji wao Ibrahim Ajibu, ambaye kwa sasa ameanza kuonyesha kiwango bora mazoezini na kumshawishi kocha Didier Gomes da Rosa aliyetamka kwamba anaweza akaanza kumtumia katika mechi zijazo. Kwa mara ya mwisho Ajibu Migomba amecheza mechi ya mashindano na timu yake ya Simba msimu uliopita walipokutana na Dodoma Jiji kwenye uwanja wa Mkapa, akitokea bench kuchukua nafasi ya Bernard Morrison. Kocha Didier Gomes amesema, namuona Ajibu mpya kutokana na vita kubwa na juhudi anazoonyesha mazoezini, na amekuwa na maendeleo mazuri hasa katika uimara wake akiwa uwanjani. Ameongeza uimara wa kufunga na kulenga mashuti golini, pia ameanza kuingia katika falsafa zangu. Pia ameongeza kiwango cha nidhamu na nimpongeze kwa hilo, na ni kitu ambacho nimekuwa nikikisisitiza mara nyingi sana tukiwa kambini. Msimu huu nitafurahi kumuona kila mchezaji akipata nafasi ndani ya kikosi. Hivyo basi nataraji kumuona Ajibu tena katika kikosi na kuleta ushindani moja kwa moja na kuweza kuipatia ushindi na matokeo mazuri klabu yetu ya Simba. Hayo ndiyo maneno aliyosema kocha wa Simba Didier Gomes baada ya kuona kiwango cha Ajibu Migomba kikiendelea kuimarika hasa katika upande wa nidhamu na katika sehemu ya kulenga mashuti golini ili kuweza kuimarisha sehemu ya ushambuliaji katika kikosi hicho cha klabu ya Simba. Nini maoni yako juu ya kurejea kwa Ajibu katika kikosi cha Simba msimu huu wa 2021 2022? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu hii ya Mwambafive ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwambafive.